Chanjo dhidi ya COVID-19 imeendelea kuwa kitendawili kikubwa. Nchi za Dala kwa ripoti hiyo kutoka huko mkoani Njombe. Chanjo dhidi ya COVID-19 imeendelea kuwa kitendawili kikubwa. Nchi za Denmark, Norway, Iceland na nyingine zimeendelea kupiga marufuku chanjo hiyo baada ya kuonyesha madhara na vifo kwa wananchi. Thailand na Bulgaria zikichukua hatua na kuanza kuchunguza zaidi chanjo hiyo. Mwandishi wetu Amini Anthony Mgeni ametuandalia ripoti ifuatayo.
Mapambano dhidi ya COVID-19 yanaendelea kote duniani. Katika mapambano yenyewe bado kumeibua mtizamo tofauti baina ya taifa moja na lingine juu ya namna ya mapambano yenyewe. Licha ya vita hii kuwa kubwa, bado hakuna taifa lolote lililothibitisha kupata dawa ya COVID-19. Wakati dunia yenyewe ikiwa katika sintofahamu ya kutafuta suluhu, mataifa makubwa yaliamua kuja na mkakati wa chanjo, wakihubiri ndio mwarobaini wenyewe. Na tayari maelfu na mamia raia kote duniani wakipokea chanjo ambayo wataalamu wengi na wanasayansi wameendelea kutilia shaka na kutofautiana, wengine wakizitahadharisha nchi za Afrika kupokea chanjo hii. Tanzania yenyewe iliweka msimamo wake mapema, huku ikiamrisha wataalamu wake pamoja na sekta ya afya yenyewe kukabiliana na COVID-19. Kwanza kutoa nguvu kwa watafiti wa tiba asilia, tiba lishe pamoja na kuchukua tahadhari zote muhimu. Msimamo wa Rais Dr. John Magufuli aliuweka bayana mapema, na huu umekuwa mwiba mchungu kwa wale waliotaraji kuziuza chanjo zao hapa Tanzania, japo wengi haraka hawakuelewa tahadhari yenyewe.
Chanjo hazifai. Kama wazungu wangekuwa na uwezo wa kuleta chanjo, hata chanjo ya ukimwi ingekuwa imeshaletwa. Hata chanjo ya kifua kikuu ingekuwa kifua kimeshaondoka. Hata chanjo ya malaria ingekuwa imeshapatikana. Hata chanjo ya kansa ingekuwa imeshapatikana. Ni lazima Watanzania tuwe waangalifu kwa mambo ya kuletewa letewa. Msije mkafikiria mnapendwa sana. Taifa hili ni tajiri. Afrika ni tajiri. Kila mmoja anaitamani. Tuwe waangalifu.
Hii ni sauti kubwa na tahadhari iliyotolewa bila woga, iliyojaa uzalendo na upendo wa kiongozi kwa wananchi wake. Msimamo kama huu ni nadra kuungwa mkono na pengine kufurahiwa katika ulimwengu wa mabepari na mabeberu. Taratibu siku zikasonga, waliosema wakasema, walioelewa wakaelewa. Wapwani wanasema muda ni jawabu. Mataifa makubwa yalizalisha mamilioni ya chanjo ya COVID-19 na kuanza kuigawa na kusafirisha kote duniani. Mamilioni ya chanjo hayo yakiuzwa na kununuliwa na kuanza kutumiwa. Siku chache baadaye, tahadhari ya muungwana ikidhihiri kwenye ulimwengu baada ya kuanza kuhesabu madhila na mikasa ya chanjo yenyewe. Ndani ya saa 12 mpaka 24 zilizopita, mamlaka za afya katika mataifa Denmark, Norway pamoja na mataifa mengine ya Ulaya wamepiga marufuku chanjo ya COVID-19 ya AstraZeneca baada ya baadhi ya waliopata chanjo hiyo kuanza kupata tatizo la kuganda kwa damu, huku wakiripotiwa vifo kadhaa kwa waliopata chanjo hiyo. Ripoti zinaelezea namna mama wa miaka 60 ambaye alipatiwa chanjo hiyo na kuanza kupata tatizo la damu kuganda na kupoteza maisha. Hali hii imewafanya mataifa ya Austria pamoja na Italia kuzuia chanjo hiyo ya COVID-19 hadi uchunguzi ufanyike, huku watu wawili wakiripotiwa kufariki huko Sicily. Msimamo wa kuzuia chanjo hiyo pia umepokelewa na Norway, Estonia, Lithuania, Luxembourg na Latvia wakijiridhisha na usalama wa chanjo hiyo. Bingwa wa chanjo Profesa Helen Partois Harris wa chuo kikuu cha Auckland amesema ni vyema utafiti ukafanyika na kubaini ukweli na uhalisia wa chanjo hiyo mapema kabla ya athari zaidi. Ni mapambano yanayohitaji umakini mno, kwani hata chanjo zenyewe bado ni wasiwasi.
Mtatishwa sana ndugu zangu wa Tanzania, lakini simameni imara.
Amini Anthony Mgeni, TBC.